Ya kijamii pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live na pale kwenye mtandao wetu wa X ni TV47 Digital, ambapo nitakuwa na kujuza mengi zaidi. Lakini kwa sasa wacha tuanze na taarifa ya kwanza, ambapo baada ya agizo la makamanda wa polisi ukanda wa Pwani Ali Nuno la kuwataka polisi kutumia bunduki katika kukabili magenge ya uhalifu ukanda wa Pwani, wito sasa umetolewa kwa wazazi kuwaonya na kuwapa mwelekeo mzuri wana wao ambao huenda ni wanachama wa magenge hayo. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, mtaalam wa maswala ya kiusalama Abdulkadir Dekow amewasihi vijana kutochukulia agizo hilo kuwa mzaha, kwani wana nafasi ya kujikomboa na kujishughulisha na ujenzi wa taifa badala ya kuhangaisha wananchi. Vilevile Dekow amewataka polisi kuzingatia sheria wala sio kutumia agizo hilo kuwaumiza raia wasio na makosa.
Hebu ongea hapo kidogo.
Mtu kama hiyo unamtuma yeye Kipsangwet, yani unamalizana na yeye ili makaburi yachimbwe ya mhalifu, ili mwingine awe mwangalifu ya kwamba kutumia silaha butu au silaha kwa uporaji ni haramu katika nchi yetu ya Kenya. The civil societies wako na mipaka yao. Sheria ya mtu inaanzia penye mwingine yake inaishia. Sheria ya polisi ni kuwa umepatiwa instances ya kwamba unaweza tumia silaha yako ku protect watu.
Huyu mkuu wa polisi hazungumzi kwa masiara. Huyu jamaa ako na track record yake kuwa ni mtu wa kuchapa kazi, na anaposema atalifanya jambo fulani atalifanya, na haitakuwa raha kuona kijana mwenzangu ama kijana mwingine amepoteza maisha kwa sababu ya uhalifu. Mimi nawasihi vijana wenzangu tuache hii mambo ya uhalifu, turegeshe hizi mapanga kwa vituo vya polisi.
Si sawa kijana mwingine kuchukua maisha ya mwenzie, pia yule anayemchukua maisha mwenzie ni mwana wa mwingine. Kwa hivyo hili suala la kwamba uhalifu ukomeshwe, mimi nimelipokea.
Vile polisi anaanza kushikilia maneno hii, hata sisi tutaanza kusaidiana, tujue nani mhalifu huyu, tusaidiane, itakuwa iko hivi na hivi. Tafadhali njia yetu ione nini inyoroke.
Na mama, tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia, wanavyotoka. Nasema tutukueni tahadhari ya ziada kina mama, tuwape mafunzo walau ni wakubwa.
Mbali na taarifa hiyo.